Na mtazamaji wa Vimba Media, Young Africans iko nchini Tunisia wakijiandaa na mchezo wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho dhidi ya US Monastir. Mchezo wao utakuwa unapigwa siku ya Jumapili. Hivyo leo afisa habari wa klabu ya Young Africans kupitia katika peji yake ya Instagram aliweka list ya timu bora ambazo zinatazamiwa kufanya makubwa ndani ya kombe hilo la shirikisho, huku Young Africans wakishika nafasi ya 4 kwamba wana uwezekano katika michuano hii ya kombe la shirikisho basi wao wakafika katika hatua ya nusu fainali, na kuandika hiki ambacho alikiandika katika peji yake ya Instagram. Our prayers, hii ni kwa ajili yenu. Tuko kwa ardhi ya Tunisia, ni ugenini hapa, lakini sisi ni wakubwa kwenye haya mashindano. Hii ni orodha rasmi ya timu kubwa kwenye tournament hii. Kwa fakti hiyo, kwa quality yenu Yanga, Afrika inatuona kwenye nusu fainali msimu huu. Ombi langu kwenu, twendeni tukajitoe kwa 100% kama tulivyofanya mara ya mwisho tulipokuwa kwenye ardhi hii. Mamilioni ya wananchi kule Tanzania wanakesha wakiwaombea, wanaamini uwezo wenu unaweza kutupa pointi 3 hapa Tunisia. Yes, tunaweza na inawezekana. Alafu chini pale akawatagi baadhi ya wachezaji wa Young Africans akiwemo Mayele, nimemwona Musonda pia, Dickson Job, Kibwana Shomari, Djigui Diarra, Aziz Ki Morocco pamoja na Sure Boy. Of course, ALLY Kamwe aliposti list ambayo inaonyesha CAF Confederation CP Power Ranking. Kwenye hiyo list namba 1 ni Pyramids FC, namba 2 ni TP Mazembe, namba 3 ni ASEC Mimosas, namba 4 ni Young Africans, namba 5 ni SAFR Rabat, namba 6 ni Future FC, namba 7 ni US Monastir, namba 8 ni US Alger, namba 9 ni Saint Eloi Lupopo, namba 10 ni AS Kara, namba 11 ni Rivers United, namba 12 ni Real Bamako, namba 13 ni Diables Noirs, namba 14 ni Motema Pembe, namba 15 ni Al Hadar na namba 16 ni Marumo Gallants. Hiyo ndo list ambayo ALLY Kamwe alipost katika page yake ya Instagram, inaonyesha kwamba hizi ndo timu ambazo zinatazamiwa kufanya vizuri zaidi katika michuano hii ya kombe la shirikisho, huku Young Africans wakiwekwa katika timu 4 bora, yani wana uwezekano wa kufika nusu fainali. Bwana, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa ndani ya Vimba Media, lakini bila kusahau pia tufuate kwenye Instagram page yetu, tunajulikana kama Vimba Media TZ.